When you know God
Ukimfahamu Mungu
and concentrate your mind to God,
na ukazingatia kwa habari ya Mungu,
you don't need any prayer from anybody.
huhitaji maombi kwa mtu yeyote.
You become a friend to God.
Wewe unakuwa rafiki wa Mungu.
Sasa tumepita miaka miwili, 2023 na 2024.
We've gone through 2 years, 2023 and 2024.
2023 Mungu wetu alitupa kuiendea miliki yetu,
2023, our God gave to us to approach our possession, isn't it?
si ndio? Maana tulikuwa mbali na miliki yetu.
Because we were far from our possession.
Mwaka jana, yani jana,
Last year, yesterday,
alafu eti ni masaa tu,
a matter of hours,
tuseme masaa 4 yaliyopita, hapo matatu sijui mawili yaliyopita,
some few hours ago,
tulifundishwa kusimama kunako nafasi zetu,
we were taught to stand in our position
kwa sababu tunaiendea miliki yetu.
because we are approaching our possession.
Tulipoifikia tunatakiwa tusimame pale
When we got to it, we were supposed to stand there
ili kushughulika na yale tuliyokusudiwa.
to deal with what is purposed for us.
Kwa hiyo basi
Therefore,
nikatangaza mwaka jana
I declared last year,
kuna watu watakuwa wamejenga.
there are people who will have built.
Ukweli watu wamejenga mwaka huu ulioisha.
Truly, people have built in the past year.
Iko hivi.
It's like this.
Kuna msemo wa Kiswahili wanasema kuna maeneo ya Kajambanani, si ndio?
There is a saying, the places, the crowded places,
Wataendelea kukaa huko kama hawezi kusikia ninachomwambia.
they will continue if they cannot hearken to what I'm saying.
Lakini kama unanisikia ninachosema,
But if you hearken to what I'm saying,
alishatoka kwenye nyumba ya kupanga.
they are already out of the rented house.
Hata kama hajahamia,
Even if they're not there, but they've already built.
lakini ameshajenga. Mwaka huu lazima aingie.
And this year they have to get in.
Sasa nini nataka kusema?
Now, what am I trying to say?
Mungu alikuwa anatupeleka wapi?
God, where was God taking us to?
Hii ni safari.
This is a journey.
Mungu anatupeleka kunako uzuri wake.
God is taking us unto his goodness.
Hayo yote ni maandalizi ya kutufikisha sisi kunako uzuri wa utukufu wake.
All this is to take us to the goodness of his glory.
Anasema tuende kwenye miliki yetu.
He says, let us approach our possession.
Tukae hapo kwenye nafasi zetu.
Stay there in our position.
Sasa Mungu anataka nini?
Now, what does God want?
Nini Mungu anataka nini kwetu mwaka huu?
What does God want this year?
Nani anataka kusikia?
Who wants to hear?
Mungu anataka sisi mwaka huu wa kufanya mapenzi yake.
God wants us this year to be the year of doing his will.
Mwaka huu ni mwaka wa kufanya mapenzi yake.
This is the year of doing God's will.
Na ninaamini kwa moyo wangu wote, kwa vile huu mwaka ni mwaka wa kufanya mapenzi yake,
And I believe with all my heart, because this year is the year of doing God's will.
kuna watu wanaenda kuwa sio wa kawaida.
There are people who are going to be extraordinary.
Wanahama mahali fulani, wanaenda kwenye nafasi fulani.
They are shifting from one area to another area.
Wa kwanza wao mimi,
The first of them is I, and you are one of them.
na wewe ni mmoja wao. Nini kinaenda kutokea?
What is going to happen?
Kuna watu ambao amenionyesha kitu cha ajabu sana.
There are people. He has shown me a peculiar thing.
Kama hutaki kutii, kuna watu watachapwa usiku viboko.
If you don't want to obey, there are people who will be struck at night.
Nakumbuka mwaka juzi na mwaka jana kuna watu wamechapwa sana.
I remember past years, there are people who have been struck.
Lakini safarini wengi wanaenda kuchapwa.
But this year round, there are many who have been struck.
Na wakiamka asubuhi watakuta makalio yanauma.
And when they wake up, they'll feel pain.
Maana amesema wale ni wapendao.
Because it says, those I love,
Wewe subiri.
I will reprimand.
Safari hii ni kipindi cha kwenda kufanya mapenzi yake.
This time is a time to fulfill his will.
Kwa sababu Mungu ameturidhia sisi, lazima tule na kunywa.
God has accepted us to eat and drink.
Maaskofu vipi?
Bishops, how are you?
Safi eh?
Good.
Yaani nyinyi wote ni maaskofu.
All of you are bishops.
Hakuna wanaume huko. Wameenda vitani. Kwa hiyo nimesema
I have said,
hebu tuangalie kitabu cha Efeso
the book of Ephesians,
mlango wa 5
chapter 5.
mstari wa 17. Anasema kwa sababu hiyo sio wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi. Safari hii sisi sio wajinga.
This time, we are not foolish.
Niwafundishe kitu.
Can I teach you something?
Natamani nione watu waliozamilia.
I desire who have purpose.
Unafahamu Mungu hashindwi kuagiza mtu aliyoko Ujerumani akuletee wewe hela za kufanya biashara.
God cannot fail to command someone in Germany to bring you money.
Nani anaamini hivyo?
Who believes that?
Mungu hashindwi kumwambia jirani yako pelekee hela yule afanye biashara.
God cannot fail to tell your neighbor, take money to that person to do this.
Lakini swali linakuja,
But the question comes,
maisha yako yanampendeza yeye kwa kiasi gani?
how much does your life please him?
Ni kwa kiasi gani Mungu anapendezwa na maisha yako?
How much is God pleased with your life?
Kitu nilichoshangaa leo,
What I'm surprised today,
Bwana ameniambia hivi, kuna wamama wengi wanasumbuliwa na matatizo ya kina mama, sawa?
the Lord has said to me, there are many ladies troubled with the issues of women.
Leo ndio imeishia hapo.
Today, it is over.
Kitakachobaki ni ushuhuda.
Whatever remains is testimony.
Nielewe tu, mimi ndo nasemaje hivyo hivyo pole pole.
Understand me. I speak like that.
Utasema mbona hajasema kwa nguvu?
You'll say, why hasn't he spoke with force?
Kwa sababu ninayefanya sio mimi.
Because the one doing is not I.
Mimi nimeambiwa tu niseme anachotaka kufanya.
I've been asked to say what he wants to do.
Umenielewa?
You understand me?
Nimesemaje?
What have I said?
Wale wanaosumbuka na mambo ya kina mama,
Those troubled with issues of women,
leo ni siku yako.
today is your day.
Kama ni mhusika, piga magoti hapo, mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu lile tatizo limekwisha.
If you're one of them, kneel down and thank God because the problem is gone.
Umenielewa?
Do you understand me?
Yaani iko hivyo tu.
It is like that.
Kuna siku nilikuwa mbali,
There was a day
nikiwa nimeamka asubuhi,
when I woke up,
jicho langu linauma kweli kweli, jekundu.
my eye was red, very painful.
Nikaangalia kwenye nani, nikasema kwani nimepita wapi?
And I asked, where did I go?
Kwani imekuwaje?
How? What happened?
Linauma kweli kweli.
It is really painful.
Nikamwambia mke wangu, yani leo nimeshindwa hata kulala, jicho linaniuma kweli.
I said to my wife, today I failed even to sleep. I have pain in my eye.
Nikakumbuka neno moja tu, kwa kupigwa kwake sisi.
I remember one thing. By his stripes, we are healed.
Na nilikuwa nimezamilia siendi tena kule nilikokuwa naenda.
And I purposed not to go where I was going.
Nikasema nitabaki chumbani.
I said, I'll remain in my room.
Nikakuta tu nimesema
I found that
kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
by his stripes, we are healed.
Wewe jicho kaa sawa sawa na neno linavyosema.
So you, I, say according to what the word says.
Nikaoga maji, nikamwambia dereva washa gari twende.
I showered. I said to the driver, let's go.
Unajua nimefika ninako kwenda, sikumbuki nilipona saa ngapi.
I got where I was. I don't remember when I was healed.
Yanawaingia eh?
Do you understand?
Yanawaingia eh?
Do you understand?
Hebu mwambie jirani yako, Jifunze kusema kile yeye amesema.
Tell your neighbor, Learn to speak what he speaks.
Atusimame.
Let us stand up.
Huu ni mwaka wako wa nini?
This is your year to do.
Huu ni mwaka wako wa nini?
This is your year to do what?
Huu ni mwaka wako wa nini?
This is the year to do what?
Huu ni mwaka wako wa nini?
This is your year to do what?
Huu ni mwaka wako wa nini?
This is your year for what?
Unapofanya mapenzi yake maana umetii, si ndio?
When you fulfill his will, it means you've obeyed.
Ukishatii unafanya nini?
Once you obey, you eat the good of the land.
Si imeisha. Hebu gonga na jirani yako mwambie kale.
High five your neighbor and tell them, go and eat.
Kale mema.
Go and eat the good.
Nasema kale mema.
Tell your neighbor, go and eat the good.
Huko mikoani nasema ukale mema.
In the regions, I command you to eat the good of the land.
Sasa waendee watu wawili waambie hivi, umeelewa baba amesema nini?
Now approach two people and ask them, do you understand what daddy has said?
Msikilize vizuri, kama hasemi vizuri, hajaelewa, mkumbushie.
Listen to them. If they do not understand, remind them.
Msikilize, kama anamung'unya mung'unya maneno, mkumbushe.
If they are mumbling words, remind them.
Nasema kumbusha.
I'm asking you to remind your neighbor.
Hebu tulia kidogo, tulia kidogo, tulia kidogo.
Be still.
Aliwaambia wana wa Israeli kupitia, sikiliza,
Listen now.
aliwaambia tulia hapo hapo usiondoke.
Stand where you are.
Mungu anamwambia Joshua.
God is speaking to Joshua.
Maana Joshua alianza kuomba, Mungu nitumie, nifanye hivi, sasa itakuwaje?
Because Joshua began to pray, Lord, he said, Joshua, don't be troubled.
Akamwambia Joshua, usihangaike. Angalia kutenda hayo aliyosambia Musa.
Look to do what Moses commanded.
Unajua, ngoja niwaambie nyinyi watoto,
Let me tell you, children, I have a lot of problems.
napataga tabu kweli. Fanya nilichosema mimi.
Do what I command you.
Usitafute cha kwako, hakitatokea leo.
Don't seek your own, it will never appear.
Mungu akamwambia Joshua, mbona unanililia mimi wewe?
God spoke to Joshua. Why are you crying unto me?
Fanya alichokuambia mtumishi wako nani?
Do what my servant Moses commanded and look to do as he commanded you.
Musa. Uangalie kutenda sawa na alivyokuagiza. Usiende kushoto wala kulia, ila yatafakari maneno yake mchana.
Don't go to the left or to the right, but meditate his words day and night.
Sasa muulize jirani yako, nani anaongea maneno ninayosema?
Now tell your neighbor, who speaks the words that I speak?
Ninaongea mbele yenu, mkitoka hapo, mkikata tu kona hapo, ukimuuliza hakumbuki, ila atakachosema, baba leo kaja,
I speak unto you. When you get out of this place, you negotiate a corner. When you ask them, they don't remember. But what they say, today daddy came.
tulimsubiri kweli na tumeomba kaja.
We really waited for him. And we saw that he prayed that God has heard our prayers.
Mungu amesikia maombi yetu. Maombi gani sasa?
What prayers?
Tulimuomba baba atuletee, Mungu tu atuletee baba yetu, katuletea.
We asked God to bring our dad.
Sasa baba yenu kasema nini?
He has brought our dad. So what has he said?
Haleluya.
Hallelujah.
Anamwambia Musa, anamwambia Joshua, maneno aliyokuambia Joshua Musa mtumishi wangu yasiondoke wapi?
He's saying to Joshua, the words Moses spoke to you should not depart where?
Kinywani.
From your lips.
Kwa nini anamwambia asiondoke kinywani?
Why is he saying so?
Mtu wa Mungu ambaye uko chini ya mamlaka ya mtu fulani, ukitamka yale ambayo yeye amesema, yanakuwa ni maneno yako sasa, maana yeye amenena kwa kinywa cha Bwana.
A man of God who is under the authority of someone. When you speak what he has spoken, they become your words. Because he has spoken by the mouth of the Lord.
Yanapokuja kwako ukiyatamka kama alivyotamka, yanakuwa ni maneno ya Bwana.
When they come to you and you speak as he speaks, they become your word.
Dunia lazima itii.
The word has to obey.
Siku moja nilifundisha hapa, nikafundisha nikasema, unajua hata nyoka wanatii.
One day I taught here, and I said, even the snake obeys.
Nikaelezea Sasa mmoja akafika akakuta kuna nyoka.
I narrated. One came to a place and found a snake.
Akakumbuka niliwahi kuwafundisha.
And remember that I had taught you.
Naye akasema, we nyoka sikiliza.
He said, you snake, listen.
Nenda hivi, anaenda. Tulia hapa, anatulia.
Go this way.
Kaa hivi, anakaa hivi.
Wait there. Stay this.
Akaenda akachukua fimbo akamtandika.
He took a stick and hit.
Halafu akashangilia, akaandika message, baba leo nimetisha nyoka.
And he celebrated. He wrote a message and said, Daddy, today I've subdued a snake.
Sikiliza.
Listen.
Sio nyoka tu, atatiisha na pesa.
It is not He will also subdue money.
Unachotakiwa kuelewa, umeelewa nini?
What you're supposed to understand. What have you understood?
Umeambiwa nini wewe?
What have you been told?
Leo nimesema hivi,
Today I have said,
wewe umepakwa mafuta ya nini?
you are anointed with the oil of gladness.
Na haya mafuta yanatiririka wakati gani?
And when is it pouring?
Ukitii.
When you obey.
Yanaenda polepole kulingana na unavyotii.
They go slowly according to your obedience.
Yanafika kiasi cha wewe kutii, yanafukuza pepo.
They get to the measure of your obedience.
Ukisema pepo toka, linatoka.
They chase demons. When you say demon, go away, it goes away.
Sasa ikifika kwenye pesa inagoma. Kwa nini?
When it comes to money, it quits. Why?
Nimewapa siri tu ndogo, si ndio?
I've given you a small secret.
Tii yale mambo ambayo Mungu anasema, lakini wewe hutaki kuyafanya
Obey the things God commands, but you do not want to do.
kwa sababu labda yana aibu au yanaumiza au yanasumbua.
Because they are probably shameful, they're troublesome.
Ukitii,
When you obey,
kwa mfano,
for example,
Mungu anamwambia Musa, anamwambia Ibrahim, nitolee mwanao Isaka sadaka.
God says to Abraham, offer me your son Isaac.
Unafikiri ilikuwa jambo jepesi?
Do you think that was an easy matter?
Eh? Kwa nini?
Why?
Kwa sababu kwanza katoto kenyewe kalikuwa kamoja tu.
Because it was the sole son.
Alafu ni Mungu amempa.
And God gave for you versus God has given me, and he says to offer again, that's a demon.
Kwa wewe ungesema Mungu amekupa alafu Mungu akwambie toa. Hili ni pepo, sema shindwa shetani. Lakini Ibrahim anasema nini?
But Abraham, what did he say?
Akatii.
He obeyed.
Akaenda mpaka kule mlimani.
He went to the mountain.
Mwendo wa siku 3.
3 days journey.
Wewe ungeanza kusema kwani lazima tufanye huko? Ni kama vile tukiambia twendeni Kibaha, lazima twende Kibaha.
You would have said, is it a must for us? When you go to Kibaha, you say, you go to Kibaha.
Sikiliza mtumishi aliyetumwa na kuambia nini, fuata alishofanya, alichosema.
Listen what the servant who is sent, what he's saying to you. Follow what he says.
Kwa nini Mungu anafanya vile?
Why does God do that?
Kupima utii wako.
To measure your obedience.
Alipoenda kule mlimani,
When he went to the mountain,
amefunga mtoto wake, anataka kuchinja.
he bound his son. He wanted to slaughter.
Mungu akaona Ibrahim amefanya nini?
God saw that Abraham has obeyed.
Ametii. Mungu akamwambia hapana, kondoo huyo hapo.
God said, no. There is a ram there.
Nani ameleta kondoo?
Who brought the ram?
Unajua hofu yako ni bure.
You know? Your fear is vain.
Mungu akikwambia toa, usianze kuuliza maswali, wewe ingia toa.
When God asks you to give, don't begin to question. You go and offer.
Mungu anajua shida yako inahitaji hela zaidi kuliko hiyo ulionayo.
God knows your troubles. Needs money more than what you have.
Anawaingia.
You understand?
Mungu akamletea.
God brought to Abraham.
Lakini sikiliza Mungu alichosema.
But listen to what God said.
Anasema sasa najua unanipenda.
He said, now I know that you love me.
Yaani Mungu hawezi kusema unajua unanipenda mpaka atakapoona umetii kile kitu ambacho wewe
God can never say that you love him when he sees you obedient on the thing that you do not want to do.
hutaki kufanya. When you know God
Ukimfahamu Mungu
and concentrate your mind to God,
na ukazingatia kwa habari ya Mungu,
you don't need any prayer from anybody.
huhitaji maombi kwa mtu yeyote.
You become a friend to God.
Wewe unakuwa rafiki wa Mungu.